Kwenye jamii yetu kuna watu ambao unaweza ukakuta huenda ukuzaliwa kwenye hiyo familia, lakini baba alikuzaa kwa mwanamke mwingine ambaye sio mama wa familia, na hawa watoto wakati mwingine wanaitwa watoto haramu. Lakini nataka nikwambie hakuna mtoto haramu. Haramu ni ile dhambi iliyofanyika. Sasa wakati mwingine hawa watu wanajikuta kwenye changamoto, hakutegemea, anajikuta kwenye changamoto ya namna hiyo, anaanza kuwa na tabia ya kuhuzunika, anaanza kuwa na tabia ya kujikatia tamaa, anaanza kuwa na tabia ambayo inamfanya awe mtu wa kujiami mara kwa mara. Lakini ninataka nikuambie kwamba unaweza kuitoka hiyo tabia. Ninashukuru sana kwa habari ya Yabes. Yabes alikuwa na huzuni. Hii tabia ya huzuni hakuanza nayo yeye. Biblia inatuonyesha ilianzia kwa wazazi wake, hususan mama yake. Mama yake alikuwa na huzuni, alimzaa mtoto huyu kwa huzuni, lakini na huyu mtoto akapewa jina hilo la huzuni, na kwa hiyo ndani yake iliendelea kuwepo huzuni. Biblia inasema jambo la kwanza lililomtoa kwenye hiyo hali, aliamua kumlingana Mungu. Tunaposema kumlingana Mungu, aliamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kama Yabes alikuwa mgonjwa, akaamua kuishi maisha ya kuukiri uzima. Haidhalishi hata kama wananiona mimi ni mtu wa huzuni, mama yangu alikuwa mtu wa huzuni, labda kuna jambo lililotokea, akaanza akajua kwamba kuna Mungu anayeweza kumtoa katika ile tabia. Na tunaona Yabes, Mungu akamsaidia. Kuna tabia unazo hazitaweza kuondoka usipoamua kumlingana Mungu, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini kuingia kwenye maombi. Kuna tabia ambazo zitakufa baada ya kuingia ndani kutafuta vina vya Mungu, kuamua kutafuta Mungu aweze kukubadilisha, kukutoa kwenye tabia ulionayo na kukuweka kwenye tabia nyingine.